Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari Hassan Boss au Zarina au Zari the Boss Lady. Moja ya posti ameposti picha safi kabisa akiwa nyumbani kwao kijijini Uganda, akiwa peke yake. Hii nyingine ya pili akiwa na baba yake mzazi. Huko picha namba 3 akiwa na yeye Zari, mzee Hassan mwenyewe ambaye ni baba yake mzazi na Shakibi ambaye ni mume wake mtarajiwa. Lakini picha namba 4 akiwa na yeye na baba yake mzazi mzee Hassan. Lakini Zari the Boss Lady baada ya kuposti moja ya picha hizo ambazo unazitazama hapo, alikuja akaandika moja ya ujumbe safi kabisa, akiwazungumzia watu hawa wawili, akimzungumzia baba yake, akimzungumzia kipenzi chake ambaye ni Shakibi. Alikuja akaandika moja ya caption safi kabisa akasema kwamba farm life with two important men in my life, my husband and my father. Maisha ya familia na mwanaume muhimu katika maisha yangu ni mme na baba. Maisha ya familia na mwanaume muhimu katika maisha yangu ni mme na baba. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Zarina au Zari the Boss Lady baada tu ya kuweza kuposti moja ya picha hizo ambazo watu mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, wakiandika mawazo yao, wakiandika maoni yao, kila mmoja akisema kile anachojisikia yeye. Lakini na sisi tunakusii wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa wa Wasafi Online, hebu andika maoni yako hapo chini kile alichokizungumza Zarina au Zari the Boss Lady kuwa maisha ya familia ya mwanaume muhimu katika maisha yake ni mme na baba. Yaani maisha ya familia kwa mwanaume muhimu katika maisha yake ni mme na baba. Yaani mme wake ambaye ni Shakibi na baba yake mzazi ambaye ni mzee Hassani. Ndo maisha ya muhimu. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Mama T, waifu material. Lakini huyu akasema mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba queen of all season. Lakini huyu hapa Zarina we I love you, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema original life of Zari the Boss Lady. Yani maisha alisema kwamba original life, yani maisha original ya Zari, yani maisha halisi ya Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenena Zarina, umekuwa ukizungumza mambo matamu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba Lili Hati Zari, na kuhitaji sana katika maisha yangu, yani ukweli kutoka moyoni. Zarina na kuhitaji sana katika maisha yangu, akaweka emoji za kulia akasema jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba badilika mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba upo serious na mahusiano yako kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaandika kwamba karibuni sana. Tangazo hilo jamani, tangazo hilo. Lakini huyu akaja akasema, akaandika komenti yake akisema kwamba kuwa makini sana Zari, kuna mtu anahangaika sana kutaka kuvunja ndoa yako. Huyu mtu ni mtu wako wa karibu sana. Walisema cha nini sasa wanahangaika kutaka kukupoteza. Binadamu kweli sisi tuna mambo sana. Kwani walikuwa wanahisi uwezi pata mtu wa kutulia naye? Kivipi? Maana siwaelewi, kwa nini wanatumia nguvu kubwa kutaka kukumaliza? Huyo mdau alisema kuna mtu wa karibu sana na Zari, anataka avunje penzi lake na Shakibi. Kuwa makini sana Zari. Walikiona cha nini sasa wanatumia nguvu nyingi sana kutaka kukumaliza. Lakini huyu hapa akasema kwamba dogo imebidi aanze kukaa kizee tu. Dogo imebidi aanze kukaa kizee tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba na mtoto ukililia wembe mpe important.
Zari wewe kweli ni kichaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaopenda kuwa na baby face kama za Zari wanione mimi timu Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unachekesha sana Zari. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani Zari wewe una mbingu yako haki ya Mungu. Lakini huyu akaja akasema kwamba will second hand phone. Lakini huyu hapa I love you so much I see this guys. Lakini huyu hapa namuonea huruma sana huyo kijana jamani. Namuonea huruma sana, namuonea huruma sana huyo kijana. Kwa nini unamuonea huruma Shakibi jamani, wakati kapendwa na amependwa kinomanoma na amependwa na kijana dogodogo ambaye ni Shakibi? Kwa nini umuonee huruma jamani? Hebu nakusi we andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo utakapoigusa mara moja tutakuwa umejihakikishia kuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutapokuwa hewani. Asante sana kwa kuchagua Safi Online kwa kituo namba moja cha kupatia habari.